Mimi nikiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na mkereketwa wa Chama cha Mapinduzi. Nikizungumza mkereketwa, mnafahamu nini maana yake? Anayefukutwa na Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wake wote. Kwa wakati huu ni mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan na makamu mwenyekiti wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na ni mpenda amani na utulivu wa nchi. Nilimsikia Kumbaro baada ya kuteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kikundi chao, akajilinganisha makamo yeye na makamo wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza anapaswa afahamu nini maana ya makamo mwenyekiti. Maana ukiliangalia hili hata Giningi kuna mwenyekiti na makamo mwenyekiti, kuna vilabu vya mipira kuna mwenyekiti na makamo mwenyekiti, lakini kuna vile vikundi vyao vingine vile ambavyo havina rais tu, lakini vina makamo mwenyekiti. Nikizungumza hivyo mnanifahamu nazungumza nini katika vikundi vyao ambavyo havina rais tu, lakini vina pia navyo vina makamo mwenyekiti. Sasa Jussa, tuambie wewe ni makamo mwenyekiti wa hicho kikundi ambacho ama hivyo vikundi ambavyo havina rais. Ukituambia kwamba wewe huko, basi sisi tunaweza kukubaliana na wewe, lakini wewe kukufananisha na Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye unamwita bwana mdogo. Kumbaro, unafahamu nini maana ya bwana mdogo? Bwana mdogo ni mtu ambaye hajatimia, yuko nyumbani kwao, analishwa, anahudumiwa kama wewe unavyohudumiwa. Lakini Dr. Hussein yeye mwenyewe ana mabwana wadogo nyumbani, ana watoto nyumbani. Jussa, wewe huna. Sasa huwezi kulinganisha uwenyekiti wako wewe na huyo unayemwita bwana mdogo, ni vitu viwili tofauti. Kwanza hatukutambui kwamba wewe mwenzetu ni mtu wa aina gani, maana tunakuona uko kama unga wa ngano tu, unaweza ukapikiwa kaimati, kisheti na saa ingine hata kileja. Hatukutambui mithili yako ni nini, halafu unakuja kujifananisha na mtu mwenye heshima kubwa katika nchi hii. Tulipompa umakamu mwenyekiti tulimpima kwa vigezo vyote, na ndio maana tukamchagua kwa kura nyingi kule Dodoma. Lakini wewe ulichaguliwa kwa kura chache za Wazanzibari, na kura hizo za ushawishi tu kutokana na wapenzi wako na mapenzi yao kwao. Unanifahamu nikisema wapenzi wako? Wewe ni mtu unafahamu Kiswahili vizuri. Ni kweli Kumbaro, lakini Kumbaro wa siku nyingi unafahamu Kiswahili vizuri. Wapenzi wako ndio waliofanya ukapata nafasi ya wewe mwenyekiti, lakini hao Wazanzibari unaosimama mbele ukasema unawasemea, unawasemeaje watu ambao hawakukuchagua? Unawasemeaje watu ambao hawakukutaka? Hivi ni vihoja vya Nuni wa Firauni, havipo hata katika dunia, hatuvifahamu, hatuvielewi ni vitu vya aina gani. Sasa unapokaa ukazungumza kwamba bwana mdogo ajiandae, kama kapitia mlango wa mbele atatokea mlango wa nyuma. Dr. Hussein atapitia mlango wa mbele na atatokea mlango wa mbele. Huo mlango wa nyuma uliouzoea wewe, huo ni wako wewe, si tunajua. Dr. Hussein hapiti huko. Huo mlango ni wako wewe, sisi tunajua. Kama unataka kuliweka hadharani, basi endelea tu kuliweka hadharani.